Unajua nini, waambia wakikutana naga uwaga wana mambo mengi sana ya kubonga, na leo nimekutanishwa na mzee mzima aka So Safri Safri OG, mzee mwenye majina yake, msemaji wa Talent Music, na tutabonga naye mengi sana. Mzee ni aje?
Shwari baba.
Mudi kama yote.
Kama wote.
Eh?
Furaha nyingi.
Aise, ujio wa EP sasa hivi, hichi kitu ulikitarajia kwa muda wa siku ngapi?
Sasa hivi na takriban sijui miezi 4 hivi. Bado tunakiakalia chini tunakiandaa. Na mimi ni cha moto sana.
Wow, gharama yake ilitumika mle ndani shilingi ngapi vile?
Kipindi kijacho nitaweka gharama wazi, lakini leo tuende na mambo mengine, tunakuja kutambulisha EP.
Mimi huwa napenda kupenya kila sekta, na kama huwa napenda kupenya kila sekta, natamani sana kujua na yule ambaye amenituma pale ajue gharama ya shilingi ngapi EP imekosti.
Oh, I think kama nilivyokuambia kipindi kijacho nitaweka gharama wazi, maana mambo ya usiri kwetu hayakuagi. Sisi tunaweka public. Yeah.
Msemaji kama msemaji bwana ana mambo mengi, lakini anyway, mambo mengi sio shida, ila hapa tunachota data, haina shida, haina mbambamba. Maybe ni utofauti gani ambao mmejipanga nao, ukizingatia wiki iliyopita hapa mzee mzima Fighter ameweza kwenda kuachia kwake pia, na sherehe pia ilikuwa nzuri, ilivutia, maandalizi makubwa, japokuwa changamoto pale pale. Nyie mmejipangaje?
Oh, I think kwanza kauli yangu ambayo naoga naongea sana na kauli yetu ambayo tunatumia ni kwamba kitu ambacho tumefanya ni kitu ambacho mmezoea, kina mazoea, lakini hichi ambacho tunakuja nacho ni kitu kitofauti. Ni jina moja tunachangia jina EP lakini na kitofauti. Najua watu wataelewa hivyo.
Wengine wanaita IP.
Inakuwa hivyo.
Embo, tuongelee kwanza issue zima ya EP ya Fighter. Unajua ni mara ya kwanza kwenye industry hapa tumeona albamu ya Brother P, tumeona albamu za wengine wengine na wengine wengi, lakini tumeanza kuona EP ya kwake mzee Fighter ikipokelewa kwa mapokezi makubwa sana. Unaona nini kilimsababishia mshikaji kupokelewa kwa ukubwa?
Oh, uandaji wake na promotion yake alijitahidi kuandaa. Lazima ipokelewe hivyo na tumepokea wote kwa ukubwa, ipo sawa.
Track ngapi mle unazikubali?
I think mimi siwezi kusema track zote. I think mimi nimekubali track mbili ambazo zimenikosha sana.
Moja.
Lakini zote ziko poa.
Moja.
Nimekubali yeye na Dogo Zoo.
Ha?
Ya, nimekubali yeye na Beka ile. Ya.
Lakini mbona ambayo imebeba jina mzee haijafahamika? Vipi?
Sema majina yenyewe ndio imenipitia kidogo.
Ameflow pale ile My Life ile wimbo wake ule imeflow mambo mengi sana, watu wengi wameikubali.
Oh, ile lazima kwanza ikubalike. Kwanza ameimbia kwenye life yake, sio life yangu. Mimi kuikubali itakuwa ni vigumu, lakini nimeielewa pia.
Okay, maandalizi mpaka sasa, mwajibu yani mapokezi ya watu kuhusiana na EP yetu katika swala zima la upokeaji, yani kadi nini na mambo mengine, ni asilimia ngapi mpaka sasa?
I think sasa hivi tumetoa kadi 300 zote zimekwisha. I think tumeongeza kadi zingine 300 kwa wana, maana kadi zetu zinapokelewa vizuri. Na pia wasisahau msambazaji wa kadi pia ni Sosafi OG. Ya, mimi nachikaga tu. Ni kwamba kazi zote za nani za maandalizi ya EP zipo hapa na zimiliki, na mtajua mengi kuhusu EP yetu na party yetu na kaaje. Ni kitu ambacho umezoea, lakini hichi ni kitofauti sana. Wamekizoea kwa kiki na utofauti mkubwa. Yeah.
Maybe tuongelee utofauti uliopo mle ndani.
Heshima kubwa, maandalizi makubwa, uvaaji wa kikubwa, yani nyimbo za kikubwa, uandishi wa kikubwa, video za kikubwa.
Nasikia chupa iligharimu milioni 1, milioni 2 kama na ushare sikosei.
Ya milioni 2 na ushee.
Boda boda hiyo baba.
Mziki.
Mmewekeza lakini sio hela boda boda hiyo.
Ya tumewekeza na tunajua italipa.
Mapokezi ya I Love You Acoustic hayakuwa makubwa kama ilivyokuwa inatarajiwa. Wewe listening ilifelisha sana I Love You kutokufikia malengo makubwa sana.
Ah, blaza unaboa. Ulivyoongea hivyo umeniboa. Maana acoustic imepokelewa vizuri. Account mpya tumepost nyimbo moja mwanangu hapa sasa hivi ina K1 sijui na point 4 kama sijakosea. Na viewers wenyewe wanapiga kabisa wa kutosha. Account mpya mwanangu mpaka kuna viewers wana sijui tuna K6 viewers point 3 kama sijakosea wakiangalia.
Viewers wangapi? Kwa muda gani?
Oh, sasa hivi tuna mwezi mmoja.
Sasa wengine hiyo kitu anaipiga ndani ya wiki otherwise siku 2, K6 hapo na hata account ikiwa kimya.
No, inakuwa so hivyo, lakini account yetu ni mpya, wenyewe mnaelewa. Mpaka kuna wasanii wengine wanasema wanangu mnaloga, sio kuloga. Vipaji, uandishi mzuri, melody nzuri, ya mixing nzuri, lazima iwe vile.
Lakini ilitarajiwa zaidi sana ule wimbo I Love You kuchomoka kwenye siku ya wapendanao. Wao wenyewe mliisogeza mbele?
Oh, ni kwa sababu mambo yalikuwa hayajakaa vizuri. Lakini I think ile nyimbo na si idea yetu ilikuwa isogezwe pale, lakini mambo yalikuja kuingiliana, ikawa ni hivyo ikafeli.
Au mliogopa moto wa Nyago baba? Maana ile siku ile Nyago naye akaachia.
Da, mwanangu tumuogope Nyago. Mziki wa Nyago na wa kwetu unalingana.
Hilo mashabiki ndio watatuambia.
Ya, ni mziki ambao upo, ni mziki ambao ni upo tofauti. Ni Wanyago na ni wa Talent Music.
Okay, let's talk about EP yetu sasa. Tusizame huko kwa washikaji, maana tukizamiaga huko tutaponda muda. Anyway, lakini in back days na mambo mengine kama na hayo, sawa. Tuongelee swala zima la jina la EP. EP inakuja kwa jina gani?
EP yenyewe jina lake I think tutalitangaza, maana mimi sitaki kuliweka na public kwa media, lakini tutalitangaza na mtaona kwenye nani cover zetu.
Cover zitakuwa za aina ngapi kaka?
Cover zipo karibia aina tatu zipo zinakuja. Soon hapa tunaanza kuachia, kama sio leo ni kesho tunaanza kuachia. Na sisi mabango tushabandika ya kuhusu ya party yenyewe. Yaani party yetu kwanza ni ya kitofauti mwanangu. Alafu ni waahidi kitu, hakutatokea party kama hii hapa. Yaani mimi siwafiche, mimi nawaambia watu live kabisa. Na kama hujachukua kadi, ni cheki mapema kabisa nikupe kadi. 5,000 yako tu mwanangu, kapo ni 10,000, tumemaliza.
I say unyama na udagaa, au sio?
Yeah. Unyama kabisa. Undagaa mwingi. Kawaida sana.
Anyway, tuongelee issue zima ya maandalizi pale. Ukumbi sehemu gani vile?
Youth Center 1 pale D1.
Takuwepo saa ngapi mpaka saa ngapi?
Ni saa 5 mpaka saa 1 kamili tunamaliza.
Kwenye mabango pale ameonekana Nyago, ameonekana na wasanii wengine wengine kibao pale, Dogo Zuu, lakini mbona sijaona wengine wengine pale kina Biguru na vitu vingine pale.
Ushazungukia bango zote?
Mzee wangu, yani bango limenikuta WhatsApp baba.
Ya, ni kawaida, lakini bango zipo aina tofauti. Wasanii wote tumewatagi na wapo kule. Zunguka kambi utaona bango zimejaa kila kona. Tumetagi wasanii wengi.
Labda tuseme kwa haraka sana ili tusiponde wakati sana, maana dakika zinatupiga mkono. Labda pia wale ambao ni waalikwa wangapi wameshakubali mwaliko, na kizungumzia kwa wasanii,
Kwa wasanii I think ni siwaficha, hatujapelekea msanii hata mmoja, lakini tunajiandaa kuwapelekea suni. Kama sio leo ni kesho wataanza kufikishiwa kadi zao.
lakini wengine walirizia swala la kuweka kwenye bango.
Oh, I think kurizia na kutokurizia mimi sijafahamu, maana sijaona komenti zao na hawajaongea, lakini nahisi wamerizia. Maana ni support, ni heshima mwanangu. Mpaka msanii kama Rock Nation anakuja kuweka kwenye bango ni heshima na kuheshimu. Ya, waelewe kwanza ni heshima. No, kwa sisi tuofa kitu cha kumheshimisha mtu kwanza. Ya.
Wengi wanasema kwamba swala zima la kwamba mzee mzima Rocky kuyumba limekuwa ni kubwa sana. Eti.
No, sio kuyumba mwanangu, ukitaka kufanya kitu kizuri natakiwa kwanza ujikoki, ujikae chemba, uwaze unafanya kitu gani. Sasa alikuwa yupo chemba anaandaa kitu. Mwanangu, afu sikufiche, hakutotokea EP kama hii, hakutotokea tamasha kama hili ambalo tunaliandaa.
Wow.
Mwanangu, mashabiki waandae kwanza. Bango kama hili ushawahi kuliona hapa kambini?
Bango nene au sio?
Yeah, bango kabisa lile linatambulisha.
Hebu ngoja kwanza, tunamuona hapa Fighter, tunamuona Pibo Striker, Dogo Zuu, Nyagoman, Kaila. Ndio maana nikakuuliza swali lile, mbona wengine hatuwaoni kaka?
Wengine wapo, bango zingine tembea mtaani utaziona, wengine wapo, wasanii wengi tumewatagi tu wapo kabisa. Sisi tunafanya mambo ya kuheshimisha, sisi hatutaki mambo ya kitoto. Sio unampigia msanii simu eti na EP na uzinduzi, no Mr. Kivu. Tunafanya kuheshimisha mtu. Kadi zitakuja na bango tushawatagi wasanii wote hapa.
Kadi 300 zimeweza kwenda kumalizika. Na hizo kadi 300 zimeweza kwenda kumalizika pale nini, umeongeza 300 zingine.
Yeah.
Uone si ukumbi utamudu kweli?
Utamudu, tumepiga hesabu utamudu. Na usipomudu mwanangu tunatengeneza mazingira. Yeah, lakini lazima pale watu tushapiga hesabu kila kitu kitakuwa kiko poa. Yeah.
Maombi vipi pale?
Maombi yani.
Unajua tena hali za hewa hizi.
Kila kitu kipo poa, hakuna cha mvua, hakuna cha nini, kila kitu kitakuwa kiko poa maana tupo ndani kwanza.
Neno moja kwa mashabiki zetu.
Ni kwamba msisahau kusubscribe channel ya Alobo Vibe 255. Ya pia Talent Music, gusa kialama kile usisahau, maana soon tuna party yetu ipita kuipo out kwenye channel yetu ya Talent Music HQ, Rock Nation and Special Boy. Utaenjoy mwanangu, haitotokea tena kama hii.
Mimi sina la ziada zaidi ya kusema kwamba kwenye 0757200263 unaweza ukajipatia kadi yako, lakini pia kwenye 0747300844 unajipatia kadi yako. So stay tuned kwa kupokea vipindi mokomoko. Tutakuwepo live pale, mwenyewe nimealikwa, afu nitakuwa na mask yangu kama kawaida. Sasa wewe jizingue uweke umbea, alafu utapambana na mimi pale kwenye umbea. Siku hizi sibabaishi na kuanika. Stay tuned. Nyuma ya kamera alikuwa mzee mzima cha upole 121. Mimi ni 9. Bye bye.